Kuna mwanga upo? Bwana, tuko na shabiki wa Yanga Alwatan. Tumekutana naye hapa klabu ya Dar es Salaam Young African, umefanikiwa kupata ushindi leo mnono kabisa mabao 3-0. Tunataka tuzungumze naye leo. Yeye ameona nini au ni kitu gani ambacho anaweza kukizungumza baada ya mchezo wa leo? Bwana Alwatan, mambo vipi?
Mambo namshukuru Mungu, alhamdulillah, tuko salama usalimini.
Ndio.
Safari tulianza, tumetoka Ghana, nilikuwa na timu, tuliwaona wapinzani wetu. Tulipofika Ghana walikuwa ni watu ambao wakarimu, lakini walikuwa wabaya sana juu yetu. Yaani maamuzi yao yalikuwa nini? Yaani walitupokea vizuri, lakini mipango ilikuwa nini?
Mibaya.
Lakini alhamdulillah nilikuwa miongoni mwa nilikuwa na timu, tukapambana na niliahidi kama ile interview kwamba nyinyi mnakuja Dar mtoki.
Uliwaeleza
Niliahidi wakasema mimi naishi kule, mimi ndio wakati wanakuja Yanga, mimi nilikuwa mwenyeji wao kule. Umeelewa eh? Lakini alhamdulillah wamefika, wachezaji wamecheza vizuri. Umeelewa, tumepata pointi 3 muhimu na goli 3. Umeelewa, japo tumetengeneza nafasi nyingi, lakini tumetumia nafasi zilizokuwa chache. Kama tungezitumia zote, sasa hivi mambo ingekuwa mazuri mno. Ilikuwa kuna uwezekano wa kuondoka na goli 6 hii mechi.
goli 6 au 7.
Goli 6 mpaka 7 ilikuwa na uwezekano, umeelewa vizuri? Kwa sababu haya magoli ni muhimu mno, sisi tunayataka tunapokwenda huko. Ukiangalia katika table yetu imefanyaje, imetight. Umeelewa eh? Sasa hivi sisi tuna pointi 5 na Al Ahly ana pointi ngapi? Ana pointi 5 akiwa na mchezo huu, kwa sababu katika ile klabu bingwa nini ile ya dunia.
Ana mchezo mmoja. Ndio.
Ina maana alikuwa acheza jana lakini hajacheza. Kwa hiyo sasa hivi na tumetai. Umeelewa vizuri? Yeye wewe ndio wafungwa matoke sare. Yaani magoli yana umuhimu mno. Umeelewa vizuri? Lakini mimi na imani benchi yangu ya ufundi ni sikivu, wataangalia mapungufu, watafanyia kazi na mambo yatakuwa mazuri kabisa.
Kuelekea mchezo ujao dhidi ya CR Belouizdad, mna advantage ya kucheza katika uwanja nyumbani tena. Nini ambacho mnakitarajia katika mchezo huo ili kujihakikishia kuelekea hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika?
Mimi nitakachoambia watu wapambane, kwa sababu mechi za klabu bingwa Afrika ni mechi ngumu mno. Kwa hiyo ninachoomba watu wafanye, tupambane, tuendelee kushikamana. Belouizdad ni mpinzani ambaye nini? Ni mpinzani ambaye ni mgumu mno. Umeona kama ameweza kwenda Misri, ametoa, kwa tujiandae. Yaani tusimwandaleti, tujiandae sawa sawa, tushikamane na imani maamuzi yatakuwepo. Kwa hiyo tusifanye nini ile kumwandaleti, tufanye kazi kama tulivyofanya hii. Tushikamane, tufanye kazi kwa ngumu mno na mambo yatakuwa mazuri.
Bwana, mchezo wa leo wachezaji wengi wa Dar es Salaam Young African wamecheza vizuri. Kwa upande wako ni nani ambaye alikuwa nyota wa mchezo wa leo?
Wachezaji wetu wamecheza vizuri, lakini rais wangu Engineer Saidi alisema tuseme Dar es Salaam Yanga, tuseme Young African Sport Club, kwa sababu Yanga sio ya Dar es Salaam, Yanga ni ya nchi. Kwa hiyo katika Zanzibar tuambia kana kitu ambacho kinamchukiza ni kuita Dar es Salaam Young African.
Africa
Hii Yanga ni ya nini? Kwa hiyo tuite Young African Sport Club, iitwe hivyo yani.
Sports Club.
Hii sio timu ya watu wa Dar es Salaam, ni timu ya dunia na Afrika nzima. Wachezaji wote wamecheza vizuri, Pacome amecheza vizuri sana katika mechi za klabu bingwa, mchezaji ambaye consistent zake iko nini? Yaani iko vizuri na kila mechi inafanyaje? Consistency yake inapanda, umeelewa vizuri?
Graph inapanda.
Inapanda mechi na Al Ahly, yeye ndo kasawazisha goli. Tumekwenda kule na Nyiligana Kumasi, kasawazisha goli yeye.
Awezesha
Leo katufungulia nini? Leo katufungulia goli, umeelewa vizuri?
goli la
Kwa hiyo ni vizuri, man of the match leo mimi nasema ni Djigui Diarra.
Diarra.
Kazi kafanya kubwa sana. Kama ile goli asingesave, ile penalty asingesave, ingetia wachezaji wetu wangekuwa kwenye pressure, mechi ingezidi kuwa ngumu yani.
Penalty
Mimi na dedicate man of the match ni kwa nani?
kwa Djigui Diarra.
Kwa Djigui Diarra. Kazi kafanya kubwa mno kukusave ile penalty. Kama asingesave ile penalty, maisha yetu ingekuwa magumu, umeelewa vizuri? Kwa sababu tungecheza, tungeweza kushinda, lakini tungekuwa tuna pressure sana. Baada ya kukosa ile penalty, wachezaji pressure ilishuka na confidence ikaongezeka na tukaweza kupata magoli mawili.
Shukrani sana.
Na mimi nashukuru pia.